Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Katika maandiko haya tunajifunza makundi mawili ya watu ambao hatupaswi kusali kama wao. Kundi la kwanza ni wanafiki ambao hawa huwa wanasali ili waonekane na watu. Kwa wanakwenda mahali au eneo ambalo wakisali basi watu watawasikia ili wapate sifa kutoka kwa mwanadamu. Lakini kundi la pili ambalo tunaambiwa tusiwaige jinsi wanavyosali ni watu wa mataifa. Na watu wa mataifa tunaambiwa wao wanasali kwa kupayuka, lakini zaidi wanafikiria kwamba kwa kuwa na maneno mengi basi ndipo Baba wa mbinguni atawasikia. Lakini tunaambiwa kwamba Baba wa mbinguni anajua nini tunachokihitaji kabla hata hatujaomba. Kwa hiyo tunapoomba tunapaswa kuomba kana kwamba tunayemuomba anatusikia na anatambua nini yaliyo mahitaji yetu. Mungu atusaidie tusije tukasali kama wanafiki, kwa sababu haya yote ambayo Kristo ameyataja na ameyafundisha kwa sababu hapendi watu wake waige hayo mambo. Kristo anatamani watu wake wa tofauti kabisa na ulimwengu, watu wake wa tofauti kabisa na wanafiki ambao wako kila mahali. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.